Kama ndio mara kwanza kuingia hapa kwa YouTube channel yetu, unafaa kufanya neno subscribe. Leo tumekuletea bonge la movie mzuri, najua utakuwa unaipenda sana. Movie inaanza, jamaa anaendesha gari lake, lakini alikuwa anakula maandazi ndani ya gari, na nyumbani kwao akamaliza kukula hiyo maandazi, tena mabaki alikuwa nayo hayo akayatupa nje. Hapo sasa yule msichana alikuwa amekalia karibu na barabara, aliona kitupa hiyo mabaki ya maandazi nje, akaendea hiyo maandazi, akakimbia akakimbia. Wakati alikuwa anakimbia hiyo maandazi, alitoa tu hiyo maandazi akaanza kukula kula, akakula kula, akajijoy tu akiwa anacheka. Kumbe kuna kioo ya gari, yule jamaa alikuwa anamwangalia, alitoka kwa ndani ya gari akawa anamuuliza kwa nini unakulanga hizi vitu? Mbona natupa hizi vitu naye ukakula? Akasema okay, mimi kukula hakuna shida. Unajua nilikuwa na njaa. Jamaa akawa anamuuliza kama ulikuwa na njaa ungesimamisha gari, kwa niambia nikakupatia chakula. Naona tu ni kama uko na njaa kubwa, twende nyumbani. Kufika hapa nyumbani sasa, wakimuona wakasema sasa huyu ni nani umeleta bwana? Huyu anaitwa Nana. Akasema Levis, mbona umeingisha huyu malaya malaya hapa bwana? Huyu ni malaya yako? Akasema hapana, huyu sio malaya. Usione mtu umdharau bwana, huyu sio malaya. Akasema wacha tu, wacha tu, ni malaya, huyu ni malaya. Akasema okay, kaa. Lewis akamletea chakula tu akaanza kukula kula. Akasema okay, asante sana. Akamwambia sasa anakula bila kuosha mikono. Hebu nisaidie maji basi nioshe mikono. Akasema si uko na kijiko? Lakini Lewis akawa anamwambia we jaribu kutumia kijiko bwana, si utajua. Akawa anamuongelesha vizuri, lakini sasa sister yake mwingine akaingia. Akasema sasa mbona umeleta huyu hapa bwana? Huyu naye ni yule tumeona tu anaitwa Nana. Akasema Nana, huyu si malaya bwana. Huyu alikuwa homeless girl, hakukuwa na chakula. Unajua ni mimi nimemleta. Sasa huyu Nana akasema, akaanza kumwambia ati mimi nasikia tu kuna harufu mbaya hapa bwana. Mbona kuna harufu mbaya? Mama yake tu akawa ameingia, akaanza kugomana akasema huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Akasema huyu ni mwizi, huyu ni mwizi. Sasa Lewis akamwambia mami, huyu si mwizi. Hapana, alikuwa ana njaa tu nikamleta tu tumpatie chakula. Akamwambia hapana, huyu simutaki bwana. Amekalia kiti zangu sasa anachafua bwana. Huyu anakaa takataka. Hapana, mimi simutaki, simutaki. Atoke hapa nje aende bwana. Sasa Lewis akamwambia mami, unajua wakati nilikuwa naenda na gari, nimetupa maandazi nje, nikaona tu ameokota akaanza kukula kula akakula kula. Nikaona tu ako na njaa na mimi nikamata acha nimlete nyumbani, nimpatie chakula akule ashibe. Usiseme ati ni mwizi, alikuwa homeless tu. Hana pesa, hana kazi. Ndio maana nimemleta hapa nimpatie chakula, akule ashibe, akunywe chai. Mami nisikie, unajua mami, kila siku nakwambia nisikie, nisikie. Lakini leo nayo nataka unisikie zaidi. Mami nisikie. Mama yake akamwambia mimi simtaki huyu. Wacha akule, umnunulie maandazi ama chai ama umpe chakula. Akule, akunywe, akimaliza tu atoke hapa aende. Lewis akaona sasa dunia imeanza kuzunguka kuzunguka hivi hivi. Amemleta tu aone kama hii familia inaweza msaidia kuenda shule ama kufanya kitu kingine kizuri, lakini Lewis akaona mama yake ameshakataa. Akasema hapana, mimi nimesema. Lewis akasema mami, si unisamee basi akue hapa kama siku moja ama mbili hivi, akule, aoge, tumnunulie nguo. Akasema hapana, wacha akule tu, akimaliza kukula atoke hapa kabla nirudi jioni jioni, sitaki nimkute hapa, nimekuambia. Lakini Lewis akaanza kumwambia mami, unajua huyu ni homeless, hana pesa, hana chochote, hata na nguo yenye ako nayo ni ile tu amevaa. Sister yake Lewis akasema mimi nataka toke hapa, sitaki rafiki zangu zikija kunisalimia zione tu tuko na mtu kama huyu. Huyu mwenda wazimu bwana, huyu mwenda wazimu hawezi kuanga hapa bwana, si atanisumbua wakati mtakuwa umeenda kazi. Lewis akawa anamwangalia, lakini sister yake Nana akawa amesimama tu akaenda kwa makasiriko. Lakini Lewis akawa anabembeleza mama yake akasema, mami, nataka unisikie. Unajua wakati tulikuwa watu hawana pesa, kuna watu walikuwa wanatusaidia sana, wakatupatia chakula chochote kabisa, hadi tukapata pesa zetu tukajenga hii nyumba. Mami, nilikuwa na wewe, baba alifariki kitambo, kwa nini unataka kumfukuza huyu? Mami, usisahau haraka haraka, unajua na sisi tulikuwa na njaa, kuna wenye walitusaidia. Mbona hamtaki tumsaidie huyu homeless? Hana pesa, hana chochote. Mami nisikie. Akasema, sasa nakusaidia aje kama sister yako amekataa? Akasema, lakini mtoto wangu hapo nimekubali kabisa, wacha huyu msichana akae hapa akule hadi umnunulie nguo, akuwe mtu mzuri kabisa, si ndio? Tutamlipia hadi na shule aende asome kabisa kwa bidii, atajua akili bwana, atafute kazi yake, si ndio? Sasa Lewis akasema, okay mami, hapo nimesikia sana mami, si unaona unakuanga mtu mzuri mami, kumbe wewe ni Mkristo hivi. Lewis akaanza kujifurahi akasema, okay mami, asante tu na mimi nimekushukuru. Mama yake akamwambia Lewis, asante na wewe kusema umeshukuru, lakini sitaki ufanye kitu chochote. Unaona yule ni homeless. Mama yake akaendelea tu kumwambia mambo mengi, akamwambia mimi sione tu mnaambia ati unampenda unafanya nini, umeona tu ananukanuka vibaya hivi, unamuona tu ni homeless. Lakini Lewis akamwambia mami, nimemuona. Mama yake akamwambia ati okay, Jaribu tu kama siku ya Saturday uende tu umnunulie manguo kwenye supermarket, ununue vitu mingi, ununue mattress, alale vizuri, akule vizuri, ajisikie kama hapa ni nyumbani kwao. Na unaona maji sio yale, sister yako unaona tu anakuanga na wivu sana, ni mtu mkali sana, akikuongelesha sana, wewe unyamanze tu, sitaki mgombane nikiwa nimeenda kazi. Wewe unyamanze, mwambie hiyo story itaisha bwana, mimi kuna vile nitaichunga. Lakini Lewis akamwambia asante mama, asante kabisa. Kufika hapa tunaona yule msichana amekalia nje tu akawa analia. Lakini Lewis alikuja akamwambia habari yako, mbona unalia? Usikae wewe mwenyewe, mimi niko hapa ndio nikuongeleshe. Sasa huyu homeless akamwambia mimi unaniongelesha, lakini nimeona tu nimeleta tatizo kwenye familia yako. Akamwambia hapana, hukuleta tatizo. Unajua alikuwa wana feel ni mwizi tu ameingia, lakini si mwizi. Akasema hapana tu, mimi nataka nitoke. Okay, niende kwa maisha yangu tu yale nimeyazoea, maisha ya baridi, maisha ya njaa, maisha ya jua. Mimi nataka niende huko tu basi. Lakini Lewis akamwambia hebu nisikie, mimi sitaki kutoka hapa, huwezi toka hapa. Hata ukitoka hapa mimi naenda na wewe. Akasema ah, Lewis, mimi sitaki uende tu. Mimi sitaki uende. Sasa unaenda kwenda wapi? Kaa kwa familia yako na mimi naenda tu. Sitaki nilete mzigo mzito tu hapa. Ati ukweli mimi nimeamua tu acha niende. Fungua geti sasa mimi nitoke. Lewis akamwambia mimi siwezi fungua geti. Unajua nimeongea na mami tu akaniambia tu atakubali kuwa hapa utufanyie kazi tu za hapa nyumbani. Na kesho ikifika nitaenda nikununulie nguo, mattress, kila kitu utakipata hapa. Akasema okay, mimi nasikia tu ni kama nimeleta mzigo hapa kwenye nyumba yenu bwana. Naona na sister yake anakuanga mkali sana. Akasema okay, sister yangu anakuanga mkali, sio wewe pekee, hata na mama anamsumbua bwana kila wakati, wewe anakuanga mkali sana. Akisema maneno mengi wewe nyamanza tu, lakini mama amekubali tu kae hapa, uwe hapa, ukule, ukunywe kitu, ufurahie maisha. Unajua tuko na kila kitu, tuko na pesa, tutakutafutia kazi hadi na shule utarudi. Sasa mbona unataka kutoka hapa? Si ukuwe mfanyakazi wetu? Tafadhali, I beg you. I beg you usiende, I beg you usiende. Nimeongelesha mama vizuri, sasa niona unataka kutoka. Unatoka kwenda wapi? Finya neno subscribe kama unakumbuka. Sasa mchana akafikiria akasema, oh, okay, hapo sasa nimekubali, lakini ujaribu tu kuongelesha yule sister yako asiniambie maneno mabaya, mimi ni malaya, mimi ni mwizi. Kweli ananiona tu akaona niko na poverty, lakini mimi si malaya, mimi sio mwizi. Kwa nini anaongea mambo yale sasa? Mwambie basi ajaribu. Lakini Lewis naye akasema okay, hata rudia kukuambia hivyo. Sitaki mkutane hata na siku ingine. Kesho ataenda kazi, atamaliza kama siku 3 bila kurudi. Tutaongea tu, kuna vingi nataka uniambie bwana. Akamwambia okay, atamaliza siku 3. Ati okay, hapo nao ni sawa. Akamubali tu kwa amekalia hapa kidogo. Akasema okay, acha nikue hapa basi. Nikaona one week ikifika tu nikaona mambo ni yale yale tu, ni ngumu ni ngumu, mimi nitatoka Lewis. Lewis akasema okay. Lewis akampatia nguo sasa, kaenda kwenye bathroom akaoga. Sasa Lewis akakuja kumwangalia akasema kumbe ni wewe na unakaa poa aje? Mbona wewe ni mzuri? Akasema oh, mimi si mzuri tu, ni hivyo ni hivyo tu. Akasema oh, umevaa vizuri kabisa, umeoga, umekuwa umeng'ara. Sasa mimi nimefurahia tu, nataka nikupeleke kutoka hapa, nikupeleke kwenye market bwana, ndio ununue manguo zingine, shoes and na vingine sasa. Kumbe unakaa hivyo. Lewis naye huyu ameanza kupenda sasa. Hii ni nini sasa? Lewis amechanganyikiwa, anaona tu dunia inazunguka zunguka. Akiwa amepanda tu akienda kubadilisha nguo, Lewis akawa anamwangalia sana. Tunaona sasa majioni jioni hivi Nana akawa anauliza mama yake, kuna gauni yangu ndefu hapa nimenunua, iko wapi? Mi nataka niende tu niipunguze kwa fundi nione kama inaweza ni fit. Sasa kuitafuta kwenye chumba changu nikaikosa, imeenda wapi? Mama yake akamwambia, unaniuliza sasa gauni? Kwa hiyo unaniuliza gauni, unaona tu mimi naweza vaa nguo yako bwana? Eh? Na nguo zako zenye unavaa siwezi vaa. Lakini akamwambia mimi sijui mtu amechukua nini yangu. Ati mimi sijui tu, hebu uliza Lewis. Lakini huyu msichana akasema, ah, mama sitaki niulize Lewis. Lewis sio msichana ni mvulana. Lakini kuangalia hapa tukaona Lewis akiwa anakuja tu akiwa anakunywa maji. Kufika hapa tukaona akona yule homeless ametoka kumnunulia nguo. Kumbe huyu msichana naye akamuona. Kumuona akaona tu amevaa ile gauni. Akarudi kwa haraka haraka akiwa na hasira. Lakini Lewis akamwambia okay, karibu karibu ukalie hapa nyumbani. Sasa akawa ameingia, akawa anamwangalia tu akiwa anaongea, akamwambia okay, hizo nguo sasa mimi sikuona ukawa unapima. Zilikuwa mzuri kweli? Akasema oh, mimi zilikuwa mzuri kwangu. Ah, zinakutosha. Lakini kuangalia hapa tukaona kale kasichana kalika kalika kali hivi, kakamwambia mama yake ati mami, nimeona tu yule malaya amevaa nguo yangu. Yule mwizi amevaa nguo yangu. Siku gani mimi navaa na yule? Siku gani tukashare manguo? Mama yake akamwambia kama amevaa nguo si ni mchichana kama wewe. Akasema mami, hapana, sitaki, mimi sitaki. Sitaki mtu aingie kwenye maisha yangu, sitaki mtu anizoe. Side nyingine na tukamuona tu Lewis akiwa anaongea na homeless girl, akiwa anamwambia asante sana kununua manguo. Unajua nilikuwa na nguo moja tu. Akasema ah, sikusema asante.
Mimi nakusaidia tu kama rafiki yangu, kama sister yangu, na usione vibaya tu. Akasema, ah, mimi si kuona vibaya tu, mimi nimeona tu ni vizuri, unanipenda tu na familia yenu kweli imebarikiwa ukweli. Unajua nimeingia supermarket nikakosa tu kuongea, nimeona vitu mingi tofauti, nikaona DStv ziko juu, nikasema sasa nafanya aje? Ati wewe ukaona sasa wakati ulikuwa umeenda kupima, mbona hukukuja nione kama umevaa vizuri? Kasema okay, lakini wewe enda uvae hizo nguo alafu ukuje tukuone, ndio nikuangalie vizuri nione kama zimekutosha. Sister huyo homeless girl naye akaamua tu kusimama akasema, oh okay, acha niende tu nijaribu nivae, lakini si utaniona kesho, kesho ndio nitavaa hizo nguo ndio uone tu nitakaa poa. Akasema okay, hebu enda kwanza na mimi niende tu. Lakini kale kasichana kakali kakawa kanaongea na mama yake kakasema, mama, sitaki mambo unaniambia. Akaniambia yule ni msichana, unafaa kumwangalia kama ni sister yako, ukamsaidia chochote. Wakacheka tu akasema mami mami, akaenda tu. Kufika hapa naye siku ingine tukaona tu yule sister homeless akawa anaosha vitu hapa, akiwa anatengeneza tu aone kama anaweza pika kwenye gazi, lakini hapo amechomeka bwana, sufuria ilikuwa moto moto. Lakini Lewis akawa ameingia akasema, oh pole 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 pole, hujaumia sana, mbona umeumia bwana? Hebu nikusaidie, nikuwekee nini? Mbona umeumia, umeumia sana. Sasa akaanza kumbembeleza akimwambia pole pole pole. Lewis akaamua ati aende alete tu mafuta amwekee tu ndio hiyo kidonda iishe haraka haraka. Akamwekea tu na kumwambia pole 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 pole, akawa anamwambia pole pole bwana, pole pole bwana. Haya, hujui kupika kwenye gazi? Akasema sijui. Hapo nao tukaona tu yule msichana mwingine mwenye anakuanga mkali sana akaleta manguo akasema, hizi nguo zote nataka uzioshe, yenye iko white ikikuja ikuwe white, uoshe moja kwa moja moja kwa moja. Nikirudi jioni jioni nione tu zimekauka zimekauka, usiweke kwa jua sana, unanisikia? Eti nakusikia nakusikia. Lakini sasa akainama akaanza kulia akasema, mbona nimechomeka mkono bwana, nitaosha hizi nguo aje? Machozi nayo ikaanza, lakini Lewis alikuwa karibu nawe akasema, nimesikia tu alikuwa anakuambia aje atioshe hizi nguo na hakuona hii mkono yako imeumia, sasa utaziosha aje? Akasema sijui naziosha aje, na mimi ndio najiuliza naziosha aje. Lewis akamwambia acha nipeleke hizi nguo bwana kwenye mashini, jioni jioni nazileta tu zikiwa zimeoshwa. Lakini akamwambia hapana Lewis, mimi sitaki, mimi nataka nizioshe, sitaki sister yako anione vibaya kama nimemdraw. Sasa huyo homeless akawa ameamua tu akasema acha niende nizioshe basi. Tunakumbuka kuwa ile vidole yako imeharibika sana, ilichomeka. Hebu angalia movie, finya neno subscribe kama ndio mara ya kwanza kuingia hapa kwenye YouTube channel yetu. Tunakukumbusha kuwa hii ni episode ya kwanza. Movie nayo itakuwa imeendelea. Lakini jamaa akawa amefika akasema, kwa nini umekuja kuosha hizi nguo? Nimekuambia ati wacha niende nisipeleke kwenye mashini. Wazioshe ndio nizilete majioni jioni. Sasa utaziweza na hiyo mkono yako imeumia. Unataka nikusaidie nini kweli? Wacha nikusaidie basi kuosha. Akasema wewe hujui kuosha Lewis. Lewis, mimi najua wewe ni mtoto wa tajiri, huwezi kuosha hizi nguo. Lakini sister yako ameniambia ati hizi nisikiosha vibaya atanifukuza hapa. Akasema wacha tu nikusaidie. Lewis akaamua kumsaidia, akawa anaosha hizi nguo. Wakawa wanazungumza tu wakacheka, wakasema oh, mimi najua kuosha nguo. Akamuuliza sasa nani kufundisha kuosha nguo? Mbona hapa mlikuwa na watumishi wa nyumbani? Sasa nani kufundisha kuosha nguo? Lewis akasema kuna wakati nilikuwa shule, nilikuwa najioshea nguo, lakini yule sister mkali akawa anaangalia, akaona Lewis amekuja kumsaidia huyo homeless girl, akasema kwa nini sasa anamsaidia? Akawa anafikiria moyoni mwake, akasema kumbe anamsaidia yeye. Nilikuwa nataka nimfukuza akishindwa kuosha hizi nguo, kumbe Lewis ameenda kumsaidia. Sasa kwa nini Lewis kila siku ananigongea bwana? Lewis ananigongea. Msichana huyu mubaya alikuwa anafikiria hivyo. Lewis akawa anamwambia ati wewe sasa acha upone vizuri hiyo vidole yako ndio uanze kuosha sasa nguo. Acha leo nikusaidie na siku nyingine nitakusaidia, lakini ukizoea tu nitakufundisha kila kitu hapa, utajua vizuri. Sasa nawe sister wangu anakusumbanga kila siku, atanyamanza. Tunakumbuka kuwa alikuwa anamwangalia sana. Kufika hapa tukaona Lewis na jamaa fulani mwingine wakawa wanaongelea mambo ya kazi. Akamwambia habari za huko bwana, akasema USA ni kitu choto bwana. Kuna jua kali sasa siku hizi, ni kama sijui nini. Nakwambia okay, nitakupigia tu niingishe kwenye kazi yangu. Akasema okay, asante. Saa nyingine nao tukamwona yule msichana akiwa anaweka maji kwenye garden hapo karibu sasa na Lewis akawa anameingia akasema, we mbona sasa unaweka maji kwenye garden? Si unajua tunatumia mashini kuweka maji. Ukifanya hivi hivi wewe hautamaliza bwana. Akasema okay, ile mpira ya kuleta maji ni kama sasa imepasuka tu kidogo. Nimeweka tu nikaona maji napitia njia nyingine sio njia mzuri. Akasema okay, acha sasa nikusaidia. Ati hapana Lewis, unisaidie aje sasa? Ati mimi najua kukusaidia, naweza kukusaidia. Akasema wacha tu nikusaidie. Bure hapa nikusaidie. Sasa wakagombania cha msaidia, akasema hapana, usinisaidie, wacha nikusaidie. Wakaanza tu kutupatupa maji, akamtupia maji, akasema hapana, usinitupie maji, usinitupie maji. Hapa no ni kama mapenzi imeanza. Akasema unaona mimi nakushinda kuweka maji, si unaona? Akasema ah, wewe sisi umezoea, si umezoea.
Sasa msichana homeless girl akaanza tu akawa anafanya kazi hivi kidogo kidogo kidogo, lakini akageuka kidogo akamtupia maji Lewis. Ni kama Lewis ameingia ndani ya mapenzi. Hebu angalia sasa nini itafanyika. Kumwona sasa sister yule mkali mkali alikuwa anaangalia kwenye dirishani bwana, akasema okay, kumbe wanaongea nini? Sasa akashangaa akasema, hey, kumbe Lewis wanapendana bwana. Wakawa wanatupiana maji kama wenye wako kwa mapenzi. Oh, Lewis akaanza kucheka, akatoa sasa hizo vitu akasema, kumbe wanapendana, kumbe wanapendana. Akaona tu furaha ni furaha, mapenzi ni moto moto, mapenzi ni moto moto. Sasa huyu msichana mkali atafanya nini? Lewis hapo akamsongea akawa amemwagia maji akasema, oh, sasa nipanguze kichwa bwana. Akawa anamuongelesha akasema, unajua siku ya kwanza kukuona, hakika kweli sitaki nikudanganye, umenifurahisha sana. Side nyingine tukaona tu Lewis akawa na mamake akasema, Lewis, siku hizi haukuji kunisalimia, naona tu ni kama uko busy. Lewis, ni shida gani hukuji kunisalimia? Asubuhi unisalimiangi kwa nini? Tunakumbuka kuwa asubuhi Lewis anaenda kumsalimia yule homeless, anamupenda sana, lakini sisi tunaona tu hajamwambia kuwa anamupenda. Hapo Lewis amesema mami, acha tu, acha niende tu, acha niende. Akasimama, lakini mama yake akamshika mkono, ebuka hapo akuletee kiatu. Lewis akasema hapana mami. Upande mwingine sasa tukaona Lewis amekuja tu kumsalimia yule homeless, akasema we, kazi ni mingi leo. Sasa kushituka akasema oh Lewis, kazi leo sio mingi, sio mingi bwana. Lewis akasema tu nilikuwa nataka niende kazi, lakini nilikuwa tu nikuangalie tu, lakini mimi sijui kama kazi ya leo tu nitaiweza. Oh, ni Lewis alikuwa anasema. Sasa kama Lewis, mbona hiyo kazi ya leo hautaiweza? Ni shida gani? Unajisikia mgonjwa? Niambie tu kama unasikia mgonjwa tu tukupeleke hospitali. Lakini ghafla akamkumbatia akamwambia, hebu niambie basi kazi mzuri, niambie kazi njema bwana. Akamkumbatia, lakini wakati alikuwa amemkumbatia sasa homeless girl sasa akasimama kwa mawazo akasema, kwa nini amenikumbatia hivi? Akasema sasa ni nini? Anaweza kuwa tu ananipenda. Hapo tukaona tu mama Lewis akawa anaongea kwenye simu na msichana mwingine, akawa anamwambia okay mami, nimehamisi sana, nimehamisi sana. Especially Lewis, Lewis, Lewis nimemumisi sana. Akasema okay, kijana wangu Lewis unamkumbuka sana? Ati mimi namkumbuka tu, nilimpenda tu nikaona ako na tabia mzuri, ako na chochote. Sasa mama naye akawa anasema okay, ako na tabia mzuri, ni kama wewe msichana wangu, ni kama wewe. Tunakumbuka kuwa huyu sasa anaongea naye si msichana wake, ni msichana mwingine rafiki ya huyu sister wa Lewis. Nasema okay, siku hizo sasa ukuja utusalimie, uone na Lewis tu muongee tu. Mimi nataka mkalie kiti tu muongee vizuri, muongee. Msichana akafurahi akasema okay mami, nitakuja next week ndio nimuongeleshe Lewis. Ati okay, umempenda ati unajua na mimi tu nafurahia tu nikiwa mnaona mnaongea bwana. Unajua Lewis na siku hizi amekuwa mkubwa sana, miaka nayo imeenda, lakini hakuna kitu tu anajiambia. Nataka tu ukuje muongee tuone kama kuna kitu mzuri inaweza tokea. Akasema okay mami, nitakuja, nitakuja, asante tu, asante. Mama yake tu akaanza kucheka cheka akasema kuja msichana wangu, si unajua nakupenda. Sasa ukikuja nitakupikia nini? Nikupikie kuku ama chipo nini nitakupikia? Kamwambia okay mami, mami nitakuja, nitakuja tu nitakwambia. Tutapika sasa sisi wote tupike tukiwa pamoja tu tukule pamoja na Lewis. Akasema ah, okay wewe ukuje tu, kuja hakuna shida. Kila siku unakuanga na welcome. Kufika hapa nao tukaona tu yule sister wa Lewis yule mkali sana anagombana sasa na huyu homeless. Lakini siku ingine tukaona tu Lewis akiwa anaongea tu na ile homeless akamwambia kuna kitu nataka nikwambie, siku hizi siwezi kazi na unaona tu miaka yangu inaendaenda kuenda Kuna kitu natamani nikwambie lakini nikashindwa. Movie yetu nayo imeishia hapa. Finya neno subscribe, itakuja part 2 kesho. Bye bye.